Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ba'thi wan nushur. Allahumma 'allimna mimma jahilna wanfa'na bima 'allamtana birahmatika ya latif. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf birahmatika ya latif. Rabbi yassir lana fi lisanina wahlul 'uqdatana fi lisanina birahmatika ya latif. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale wote watakaokuwa ni wenye kufuata mwongozo wa mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka siku ya Kiyama. Darasa yetu hii ya miatu hadithi lilhifdhi tumeianza tarehe 4 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1447 sambamba na tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 siku ya Alhamisi. Hivyo darasa hii tumeiweka kutokana na umuhimu wa hadithi hizi, pale ambapo mkusanyaji wa hadithi hizi amekusanya hadithi ambazo itakuwa ni msingi mzuri na msingi mwepesi kwa sisi talabatul ilm, sisi wanafunzi. Hadithi hizi itakuwa ni mwanzo mzuri kwetu sisi kuzielekea hadithi ambazo zitakuwa ni zenye kukusanya mambo mbalimbali. Bimaana hapa amekusanya hadithi ambazo ni fupi fupi ili iwe ni msingi kwetu sisi kuzielekea hadithi ambazo zitakuwa ni mutawala, zimerefushwa, na hadithi ambazo zitakuwa zina maana pana mbalimbali. Katika kitabu hichi hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo inaanza na kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Alhadithu muttafaqun alayhi. Pamoja na kwamba kuna hadithi au kuna vitabu vya miatu hadithi mbalimbali ambavyo vimeanza na hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Lakini sisi tutaanza na hadithi au tutaanza na kitabu hichi ambacho kinaanza na hadithi ya Abu Huraira, kalimatani khafifatani ala lisan. Anasema mtunzi, alhadithu alawwal an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, muttafaqun alayhi. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema, kalimatani, maneno mawili, maneno mawili, kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, ni mepesi mno katika ulimi. Maneno mawili, khafifatani ala lisani, maneno hayo ni mepesi mno katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, ni mazito mno katika mzani. Thaqilatani fil mizani, maneno haya mawili thaqilatani fil mizani, ni mazito mno katika mzani wa kupima matendo ya waja. Kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, ni mepesi mno katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, ni mazito mno katika mzani wa matendo ya waja. Habibatani ila rrahmani, mwenye kutamka maneno haya mawili ni mwenye kupendwa na Allah. Habibatani, mwenye kutamka maneno haya mawili ni mwenye kupendwa ila rrahmani, na Allah tabaraka wa taala. Thaqilatani fil mizani, maneno haya ni mazito mno katika mzani wa matendo ya waja. Habibatani ila rrahman, mwenye kutamka maneno haya mawili ni mwenye kupendwa na Arrahman, mwingi wa huruma, ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kisha akayaelezea maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam akasema, subhanallahi wa bihamdihi, utakasifu ni wa Allah. Maneno hayo, neno la kwanza ni kusema subhanallahi, utakasifu ni wa Allah, wa bihamdihi, na shukurani na himdi ni zake yeye Allah tabaraka wa taala. Hilo linakuwa ni neno la kwanza. Neno la pili, subhanallahi alazim, utakasifu ni wa Allah tabaraka wa taala, alazim, aliyetukuka. Subhanallahi alazim, utakasifu ni wa Allah tabaraka wa taala, alazim, Allah ambaye ni mwenye kutukuka, Allah ambaye ni mwenye kutukuzwa. Alhadithu muttafaqun alayhi. Katika hadithi hii ya kwanza ambayo ameipokea Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, kuna faida na masala mbalimbali ambayo yapo ndani ya hadithi hii. Pale ambapo aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, ni mepesi mno katika ulimi. Kalimatani khafifatani ala lisani, maneno mawili ni mepesi mno katika ulimi. Sasa huna ayu shay'in nastafid, ni kitu gani ambacho tunapata faida katika haya maneno ya Mtume aliposema kalimatani khafifatani ala lisani, kwamba maneno mawili ni mepesi mno katika ulimi. Faida ambayo tunayoipata, anna Allaha tabaraka wa taala au anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama addada hadhihi al-kalima ala annaha ithnatan, kwamba ameyahesabu Mtume sallallahu alaihi wasallam haya maneno kwamba ni maneno mawili pekee. Maneno hayo ambayo ameyahesabu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno mawili tu pekee, si kwamba ni maneno 10 ambayo yanaweza yakakupa tabu wewe kuyakariri.
au ni maneno 20. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida ya kwanza, ametuhesabia kwamba maneno hayo tufanye tufanyavyo, tujue maneno hayo ni mawili. Khafifatani ala lisani, maneno hayo ni mepesi ala lisani, katika ulimi. Fa arshadana sallallahu alayhi wasallam, akatuongoza na kutujulisha sisi Mtume sallallahu alayhi wasallama bisuhulati hadhihi kalimatani, akatuelekeza na kutuonyesha nini wepesi wa haya maneno mawili, kwamba annahuma laisata thaqilatani, kwamba haya maneno mawili si mazito ambayo yatakuwa ni mazito kwa mja kuyatamka. Akatufanyia na kuturahisisha kwamba maneno hayo mawili mtambue ya kwamba idadi yake ni mawili, lakini pia maneno hayo ni mepesi kuyatamka. Thaqilatani fil mizan, lakini maneno hayo ni mazito mno katika nini? Katika ulimi. Wa huna aidan, na hapa pia vile vile yurshiduna sallallahu alayhi wasallam, anatuongoza Mtume sallallahu alayhi wasallama ala rahmatillahi tabaraka wa taala, anatuonyesha nini? Huruma ya Allah tabaraka wa taala, haithu jaala hadhihi kalimatain, pale ambapo amejalia Allah tabaraka wa taala haya maneno mawili thaqilataini fil mizan, kwamba ni thaqilataini ala lisan, kwamba ni mepesi mno katika nini? Katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizani, ni mazito mno katika nini? Katika mizani, ambayo ni nini? Thawabuha, thawabu zake, wa ajruha, na nini? Na ujira wake. Thawabuhuma wa ajruhuma, thawabu zake haya maneno mawili na ujira wake ni mzito mno, lakini kutamka sio jambo jepesi. Kwa hiyo hii ni nini? Ni huruma ya Allah tabaraka wa taala, pale ambapo amejalia ni vyepesi kutamka, lakini ujira wake ni mwingi mno, pale tofauti na ambavyo angejalia kwamba hayo matendo hayo maneno yawe ni mazito kuyatamka na ujira wake uwe mwingi, lakini kwa huruma amejalia maneno hayo ni mawili, lakini pia ni mepesi pia kuyatamka. Mal maqsudu bihadha, ni yapi makusudio ya hili jambo? Makusudio ni nini? Alhadhu watahrid, ni kufanyaje? Ni kuhamasisha na kuhimiza waumini ala al-isra', juu ya kufanyaje? Kufanya haraka kuyazungumza haya maneno mawili. Maana mtu asione maneno yenyewe ni magumu, siwezi. Kwa hiyo Mtume akayabainisha kwamba maneno hayo ni mepesi, ili makusudio yapatikane ni nini? Mtu kushughulika na maneno haya. Habibatani ila rrahmani, na unasema Ibn Hajar kwamba mwenye kusema maneno haya ni mwenye kupendeka ila rrahmani, mbele ya Allah tabaraka wa taala, bimaana mutakallimu bihadhihi alkalimatain, mwenye kuzungumza haya maneno mawili, ahabbu ila Allahi, ni mwenye kupendeka zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tena Allah tabaraka wa taala au Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema habibatani, mwenye kutamka haya maneno mawili ni mwenye kupendwa ila rrahmani, kwa mwingi mwenye huruma. Tena akabainisha kwa kutumia ile neno arrahman, huruma ambayo inaenea kwa viumbe wake wote, viumbe ambao watakuwa ni waumini, viumbe ambao watakuwa si waumini. Kuonyesha nini? Kuonyesha ni hii ni nini? Ule uwasaa na huruma ya Allah tabaraka wa taala. Kwa kulitumia hili neno amemaanisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Amelitumia hili neno la huruma ambayo ni ya Allah inayoenea kwa nani? Kwa waja wake wote. Hakusema habibatani ila rahim, kwamba maneno haya mwenye kuyatamka atakuwa ni mwenye kupendwa na Arrahim, mwenye huruma kwa wacha Mungu peke yake. Akasema Arrahmani, kwamba mwenye kuhurumia Waja wake wote. Bimaana mwenye kutamka haya maneno atakuwa ni mwenye kupendwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye ni mwenye kuhurumia waja wake wote. Maneno hayo subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, maneno ambayo kwanza ni kumtakasa na kumwepusha Allah tabaraka wa taala na vile ambavyo anasifiwa navyo hali ya kuwa haendani navyo. Kujaliwa ana watoto ni kumtakasa kwa kusema subhanallah, ametakasika Allah kunako yale yote ambayo wanamnasibisha nayo madhalim. Ametakasika Allah kunako yale yote ambayo watakuwa wanamsingizia nayo, wanalazimisha kuwa nayo yeye Allah. Allah tabaraka wa taala amefanyaje? Ametakasika nayo. Kwa hiyo subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haya ndiyo maneno ambayo mwenye kutamka atakuwa ni mwenye kupendwa zaidi na Allah tabaraka wa taala. Pia zimekuja hadithi mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa subhanallah walhamdulillah tamla'u au tamlaani au tamla'u ma baina as-samai wal ard, kwamba na kusema subhanallah hili neno peke yake, walhamdulillah na kusema alhamdulillah, kwamba haya maneno mawili au neno moja kivyake vyake linajaza thawabu zake kuanzia ardhini mpaka mbinguni. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam au ule mpokezi akawa na shaka kwamba huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba neno moja hili la subhanallah thawabu zake ndiyo linajaza kuanzia ardhini mpaka mbinguni, au maneno yote mawili subhanallahi walhamdulillah, yote haya mawili ndiyo thawabu zake zinajaa katika nini? Katika mbingu na ardhi. Alhadithu muttafaqun alayhi. Kwa hiyo maneno haya ni miongoni mwa adhkari ambazo yatakikana mja adumu nazo, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kwa sababu tumeshaambiwa ni maneno mepesi, si maneno mazito. Kwa maana hiyo mtu akiwa anashindwa kutamka maneno haya asiwe na hoja yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba yalikuwa ni mazito. Lakini pia akiyatamka ajue kwamba Allah tabaraka wa taala ameshajulisha, sawa, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ameshajulisha umma wake kwamba maneno hayo ni mazito katika mizani ya Allah tabaraka wa taala, mzani ambao utakuwa ni wenye kupima matendo ya waja, kwa sababu waja siku ya Kiyama watapimwa mili yao, pia watapimwa matendo yao, pia vitapimwa vitabu vyao, ni kitabu kile cha matendo baina ya matendo mema na matendo maovu, pia mja kitabu chake kitapimwa. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasulallah man ahaqqu nnasi bihusni sahabati qala ummuka qala thumma man qala ummuka qala thumma man qala ummuka qala thumma man qala thumma abuka muttafaqun alayhi. Hadithi ya pili ni kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dawsi rahimahullah radhiyallahu anhu, Abu Bakri Abdurrahman bin Sakhri Ad-Dawsi radhiyallahu anhu, aliyekufa mwaka wa 57, aliyesilimu mwaka wa 7 Hijiria, ambaye ndiye aliyekithirisha, aliyesimulia hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na anaelezea, zimekuja katika baadhi ya riwaya, baadhi ya fasiri akisema kwamba mtu huyo ambaye hakutajwa hapa na Abu Huraira, jina lake anaitwa Muadh ibn Haida, Muadh ibn Hudaida ibn Haida, Muadh ibn Haida. Jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ibn Haida kwa taa mwishoni. Jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya Rasulallah, akasema yewe Mtume wa Allah, man ahaqqu nnasi, ni nani mwenye haki zaidi ya watu, bihusni sahabati, ya kumfanyia wema katika wazazi wangu. Man ahaqqu nnasi, ni nani mwenye haki zaidi katika watu, bihusni, ya kumfanyia wema, sahabati, kati ya wazazi wangu wawili. Hawa wazazi wangu wawili ni watu. Sasa katika hawa watu wawili ni nani mwenye haki zaidi? Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, man ahaqqu nnasi, ni nani mwenye haki zaidi ya watu, bihusni, ya kumfanyia wema, sahabati, katika nini? Katika wazazi wangu wawili. Ni nani ambaye ni mwenye haki zaidi ya kumfanyia wema? Nimtangulize nani kati ya hawa wawili? Qal, Mtume akasema, ummuka, mama yako. Bimaana wa kwanza ambaye inatakikana umfanyie wema zaidi katika hawa watu, tena wazazi wako wawili, ambaye inatakikana umfanyie wema zaidi, ummuka, ni mama yako. Qala, akasema yule mtu, thumma man, kisha nani? Nikishamfanyia wema zaidi mama yangu, kisha nani ambaye ataikuwa katika nafasi ya pili, katika daraja ya pili? Ni nani ambaye baada ya kuwa nimemfanyia mama yangu wema, nani nimweke nafasi ya pili? Mtume akasema, qal, akasema Mtume, ummuka, mama yako. Bimaana nafasi ya pili bado inaendelea kuwa ni ile ile ya mama yako. Qal, akasema yule mtu, thumma man, kisha nani nimweke nafasi ya tatu? Nafasi ya kwanza mama, nafasi ya pili mama, sasa nafasi ya tatu nimweke nani? Qal, Mtume akasema, ummuka, mama yako, muweke nafasi ya tatu, aendelee kuwa nafasi ya tatu hiyo. Qal, akasema yule mtu, thumma man, kisha nani nimweke nafasi ya nne? Qal, Mtume akasema, thumma abuka, kisha baba yako. Alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Kwa katika hadithi hii, hadithi ya pili ambayo pia ni mapokezi Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhri ad-Dawsi radhiyallahu anhu, anasema alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu huyo ambaye panasimuliwa ni Muadh ibn Haida. Alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni nani ambaye yatakikana nimfanyie wema zaidi katika watu, ni katika hawa wazazi wangu wawili. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wa kwanza ambaye yatakikana umfanyie wema zaidi ni mama yako. Kisha yule mtu akamuuliza, kisha nani? Mtume akamwambia kwa mara ya pili, kisha mama yako. Kisha akamuuliza, kisha nani nimweke nafasi ya tatu? Mtume akasema, ummuka, mama yako. Qala thumma man, kisha akasema kisha nani? Qal, Mtume akasema thumma abuka, kisha baba yako. Alhadithu muttafaqun alayhi. Kwa katika hadithi hii kuna masala ambayo naonyesha ubora wa wazazi wawili. Jambo la kwanza ni ubora wa wazazi wawili na nafasi yao kwa mtoto. Anasema Allah tabaraka wa taala, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, na amehukumu na kuamrisha na kuhusia Mola wako alla ta'budu illa iyyahu, kwamba msiabudu enyi waumini isipokuwa mumwabudu Allah tabaraka wa taala yeye peke yake.
Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema. Hiyo Allah tabaraka wa taala faqarana haqqahu wa haqqi walidain, akafungamanisha haki yake yeye ya kuabudiwa pamoja na haki ya wazazi wawili. Yani maana yake ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, haviachani. Kama vile katika kila aya, wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mfanyaje, na mtoe zaka. Bimaana hivi ni vitu ambavyo vinafanyaje, vinaenda pea pea. Kwa hiyo Allah akafungamanisha baada ya haki yake yeye kuabudiwa peke yake, kisha jambo lifuatwe, jambo ambalo lifuatwe ni kufanyaje, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Sawa. Kwa hiyo na aya mbalimbali. Sasa katika hawa wazazi wawili pia Allah tabaraka wa taala amejalia daraja mbili, kwamba kuna ambaye ana haki zaidi kuliko mwenzie, kuna mmoja ambaye ana haki ya juu kuliko mwenzie, kutokana na nini? Kutokana na yale mambo ambayo aliyopambana nayo. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Qur'an akizungumzia jambo la mtu kulelewa na nani? Kulelewa na mama yake. Sawa, kwamba hili jambo la kulelewa na mama yake, kwa mwanadamu amelelewa na mama yake miezi 9 katika tumbo la mama yake, kisha mwanadamu huyo akanyonyeshwa. Kwanza mwanadamu huyo baada ya kulelewa miezi 9 na mama yake, kisha akawa amezaliwa. Katika kuzaliwa kuna jambo la uchungu linalopatikana pale, uchungu wakati wa nini? Wakati wa kuzaa. Uchungu huo pia ameusemea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lau kama mtu atajaribu kumfanyia wema mzazi wake ili amtosheleze, kwamba mama, unanidai shingapi toka umeanza kunilea mpaka mimi hivi leo, ukijaribu kuona nikupe bilioni ngapi ili iwe ndio nini, ili iwe ndio sawasawa na ule usimamizi ulivyonisimamia mpaka mimi nikaanza kujielewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo vyote ambavyo atajaribu kuvitoa huyo mwanadamu, vyote avikusanye vya aina yote ile anayojua, haviwezi kulingana na thamani ya nini, ile pumzi ya kuguna ambayo mama anayoitoa wakati wa nini, wakati wa kujifungua. Yani ile pumzi ya kutoa, yani ile kule kukena wakati wa kutoa nini, kutoa mtoto, si ile he he a a, yani ile mara moja tu ule uchungu anaokema wakati wa kufanyaje, wakati wa kumtoa mtoto. Pumzi hiyo hailingani na vyote ambavyo atajaribu kuvitoa mwanadamu, bado vitakuwa ni vitu duni, vitakuwa ni vitu dhalili, haviwezi kulingana na nini, na ile pumzi ambayo mzazi ameitoa wakati wa kumfungua mwanaye, tena pumzi moja. Kisha baada ya hapo, wafisaluhu fi amain, kisha mtoto huyo akafanyaje? Akanyonyeshwa na mama yake miaka 2, tena miaka 2 ambayo anaelezea Allah tabaraka wa taala kwamba liman arada an yutimma radhaa, kwa yule ambaye anayetaka kukamilisha unyonyeshaji, basi jambo ambalo litakuwa ni zuri kwake yeye anyonyeshe miaka 2. Bimaana unyonyeshaji wa miaka 2 ndio mtoto atakuwa na nini? Atakuwa ni amekomaa, sio miezi michache tayari ushampeleka kwenye maziwa ya ng'ombe, ushampeleka si kwenye maziwa ya viwandani. Hayo ni kwa ajili ya midoli, hayo ya viwandani ni kwa ajili ya midoli, maziwa ya ng'ombe ni kwa ajili ya ng'ombe. Mtoto anyonyeshe kwa nani? Kwa maziwa ya nani? Kwa maziwa ya mama, si kwa maziwa ya nini? Si kwa maziwa ya wanyama na mengineyo. Tumefahamiana? Ndio maana zamani alipokuwa mtoto akizaliwa, mtoto akiwa amezaliwa hai, mama yake amefariki, walikuwa hawapeleki kwenye ng'ombe, kuna mtafutia ama ni bibi yake ndo anamnyonyesha. Tumefahamiana? Tulikuwa tunajua nini? Kwamba yale maziwa ya wanadamu ni natural, ni special kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwanadamu vile vile ndio atakayekuwa na mifupa kamilifu, mifupa shupavu. Ama tayari miezi mingapi mwempeleka kwenye maziwa ya broiler, mtoto mwenyewe atakuwa ni nani? Atakuwa ni broiler. Unatutengenezea kizazi gani hicho cha kuwa kimetepeta tepeta toka utotoni? Kizazi hicho kitakuwa ni nini? Kitakuwa ni kizazi legevu.
Kizazi ambacho hakiwezi kujihimili, sababu kimeleleka nini? Kimeleleka na msingi wa ubwenyenye bwenyenye. Kwa hiyo mama huyu ametangulizwa na Allah tabaraka wa taala kutokana na mashaqqa, limashaqatiha, kutokana na nini? Kutokana na zile mashaka yake aliyoyapata nani? Aliyoyapata mama. Tena waradhaa, na kutokana na kile kitendo cha nani? Cha mama kunyonyesha. Walhamlu, na kubeba sawa sawa, iwe ni kubeba lile tumbo miezi 9, hawezi kutembea, anabaki amelala tu, sawa. Lakini bado pia kumbeba katika mgongo ndio kikawa ndio nini? Ndio kitanda chako, ndio sofa lako, ndio kila kitu chako. Hata ukitaka kwenda haja unaachia hapo hapo, unashuta hapo hapo, tayari mama anashtuka, hali zishaharibika. Kwa hiyo haya, lakini pia na yale malezi ambayo baba ameenda kazini, amekuacha wewe na mama yako. Mama ndiye anayekulea wewe, anayekusimamia, anakulinda, anakuchunga usicheze jikoni, utajimwagia hiki na kile, utajiunguza, anachunga usile michanga, utaharibu tumbo, si usile nini, usile mikaa, usifanye hivi. Yote haya ni mambo ambayo yamemfanya mama awe nafasi ya kwanza. Mashaka ambayo aliyokutana nayo mama ndiyo yamemfanya awe nini? Awe katika nini? Awe katika ile daraja ya kwanza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watu wa aina tatu dua yao haina hijab mbele ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa watu aliowataja duaul walid liwaladihi au ala waladihi au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni dua ya mzazi kumwombea mwanaye pale ambapo itapokuwa ni dua ya nini? Dua ambayo ni ya haki, hamuombei kwa dhulma. Tumefahamiana? Hamuombei kwa nini? Hamuombei kwa dhulma. Mfano wake ni dua ambayo kisa alikisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu ambayo anasema kwamba hawakuzungumza katika watoto isipokuwa watoto wawili, sawa. Akataja isipokuwa watoto wa sampuli tatu, akataja watoto kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, kisha akamtaja Isa ibn Maryam kwamba hawajazungumza katika utoto isipokuwa watu wawili. Akamtaja Isa alayhi salatu wassalam kwamba Isa alizungumza katika nini? Katika ule utoto wake, sawa, ambacho anasimulia Allah tabaraka wa taala katika surat Maryam, sawa. Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, pale ambapo alipowajia Maryam watu wake, kisha wakawa wanamshangaa, wewe vipi bwana, umerudi na mimba, tena mimba yenyewe ushajifungua, mbona tulikuwa tunakuona mcha Mungu, unashinda msikitini, unashinda kwenye kibla kule, vipi tena tuijia na mtoto? Kwa hiyo yale mambo yalikuwa yanafanyika huko huko au ilikuwaje mpaka unatuijia na mtoto hali ya kuwa hukuwa unatembea mitaani? Vipi unatuijia na mtoto? Fa asharat ilai, akawaashiria kwamba msinizungumzishe. Umefahamiana? Kwa sababu ni amri ya Allah tabaraka wa taala, aliamrishwa kwamba aseme mimi nimefunga, falan ukallima alyawma insiya, kwamba mimi leo simzungumzishe mwanadamu yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni aina ya funga ambayo wanaifunga katika zama hizo. Maana kama mtu anafunga, nafunga kuzungumza, kwa hazungumzi, ninafunga si kufanya hiki, anaacha kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo yeye aliambiwa na Allah tabaraka wa taala kwamba awaambie kwamba yeye ni mtu aliyefunga, hivyo hawezi kufanyaje? Hawezi kuwazungumzisha. Kwa hiyo walipotaka kujua imekuwaje, akawaashiria kwa nani? Kwa Isa alayhi salam, kwamba muulizeni huyu. Na yeye akasema vipi tutamuuliza hali ya kuwa ni kitoto hicho kilikuwa hata hakiwezi kuongea, sawa. Kisa ndiyo Isa alayhi salam akafanyaje? Akazungumza kuwabainishia hali ilivyokuwa mpaka mama yake kuwa na nini? Kuwa na ule ujauzito. Kwa kisha akawaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwingine ambaye aliyezungumza katika utoto ni nani? Sahibu Jureij.
Ni kale katoto ambako kalipatikana katika kile kisa cha nani? Cha Jureij, ambacho anakielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Jureij. Mtu huyu ambaye alikuwa ni nini? Alikuwa ni abid, alikuwa ni mja, alikuwa ni taqiyu, alikuwa ni mcha Mungu. Jureij kuna wakati ambao alikuwa akiswali. Alipokuwa akiswali swala ya sunna, akaijua na mama yake. Kisha mama yake akampiga katika mabega yake, akamwambia Jureij, kallimni, nizungumzishe mimi, inni ummak, mimi ni nani? Mimi ni mama yako, nizungumzishe. Jureij akajisemea katika nafsi yake, je, niongee na mama yangu ummi wa salati ummi au salati, je, nimsemeshe mama yangu au niendelee na swala yangu? Mama yake akamwambia tena, Jureij, kallimni, nizungumzishe, mimi ni mama yako. Akajiuliza tena, hivi nimzungumzishe mama au niendelee na swala yangu? Mpaka mara ya tatu, Jureij, kallimni, nizungumzishe, mimi ni mama yako. Jureij akafanyaje? Akajiuliza tena, niongee na mama au niendelee na swala yangu? Fakhtara swalatahu, akachagua nini? Akachagua swala yake, bana, niendelee na nini? Niendelee na swala, hali ya kuwa swala ile ni ya nini? Ni ya sunna. Kwa mama yake na Jureij akamuombea dua Jureij, akamwambia kwamba Allah tabaraka wa taala asikufishe mpaka ufanyaje? Utahiniwe na machangudoa. Utiwe na nani? Utahiniwe na machangudoa, wa kuingiza katika nini? Katika fitna, machangudoa. Kwa Jureij huyo baadaye alikuwa Jureij alikuwa anaishi sehemu ya wapi? Sehemu ya mbali huko, amejitenga katika nini? Katika mlima huko, na kiboma chake kiboma chake cha nini? Cha makuti, cha majani, cha manyasi, hakina thamani, amekijenga huko, anafanya zake ibada. Kwa baadaye huko wakawa wamezungumza pale mtaani, kwa nini Jureji bwana amekaa zake tu huko peke yake? Jureji wa ibadatahu, kwa nini tu Jureji na kuswali, Jureji na kuswali? Kuna baghaya mmoja ambaye alikuwa ni malaya min baghaya bani Israil, katika wale machangudoa na machangu nukta wa Banu Israil, akasema in shi'tum la aftinannahum, mkitaka na mtamfitinisha. Sawa, akamwambia mkitaka tamfanyaje? Tamfitinisha. Kashajiangalia angalia kidogo kwenye kioo, akasema basi mkitaka nafanyaje? Tamfitinisha Jureiji. Sema basi hamna shida, kafanye nini? Nenda kafanye vitu. Yule mwanamke kulikuwa na nani? Kulikuwa na rai, kulikuwa na mchunga mbuzi na kondoo ambaye alikuwa anachunga chini ya nini? Chini ya ule mlima wa Jureiji pale. Kafika pale kwa Jureiji, akajibebisha pale. Jureiji akafanyaje? Jureiji akamkataa, nenda. Umefahamiana? Nenda, mimi nafanya matendo insha Allah, nikiingia peponi nitawakuta, nenda. Sawa, nyari nyari unatembea humu tunakuona, nenda. Jureiji akafanyaje? Akamkataa. Kwa alivyomkataa yule mwanamke akachukia, moja kwa moja akafanyaje? Akaangukia pale kwa ra'il ghanam, kaenda kumaliza kwa nani? Kwa mchunga mbuzi kule, kwa mchunga mbuzi tayari akawa amefanyaje? Akawa amebeba mimba moja kwa moja, akawa amebeba mimba. Baadaye sasa wale mabaghaya wa kibanu Israeli, wale malaya wale walikuwa wakifanyaje? Wakibeba mimba, wale machangudoa wakibeba mimba tamtani'u ani zina. Sasa hapa wanatulia sasa, wanaacha uzinifu, wakifanyaje? Wakibeba mimba. Kwa mimba imekuwa kubwa, akaletwa kwa nani? Kwa mfalme. Haya bwana, ni nani mwenye hili tumbo? Hii mimba ni ya nani? Moja kwa moja akasema Juraij. Mimba hii ni ya nani? Mimba hii ni ya Jureiji. Mfalme akasema asahibu sawma, je, ndio yule bwana anayekaa mlimani kule na kimswala chake anaswali kule? Naam, ndiyo yeye, ndiyo huyo mswali swala tano. Unasema swala tano, sunna zote ndio amekupa mimba, ndiyo huyo. Mfalme akaagiza watu wakamfuata Jureiji, wale manani, wale vikaragosi, wale wafuasi, wakamfuata Jureiji huko, wakamleta mzoga mzoga, wakamleta mpaka pale. Jureiji Alivyowaona wale mabaghaya pale, Jureji akafanyaje? Jureji akatabasamu, kama unacheka, haya hamna shida, tutakuona huko mbele huko. Jureji akafanyaje? Alivyowaona akatabasamu. Anafika pale hana hili wala lile. Haya Jureji, mzigo wako huu bwana, wewe umempa mtu mimba. Nimempa mtu mimba na amezaa na kitoto. Sawa, mimba ni ya nani? Ya Jureji. Huyu hapa mimi, ndiyo wewe Jureji. Tumefahamiana. Wakati huo kashabebwa mzoga mzoga, sawa. Hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala anakataza jambo kama hili, injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, akikuijieni muovu na jambo litakieni ubainifu kwanza, ni muovu huyo. Mfalme kaijiwa na baghaya, kaijiwa na changudoa, akapewa taarifa kwamba ni Jureji tayari, akafanyaje? Akabeba mzoga mzoga, kamleteni, baada bila hata kufanya nini, bila kufanya uthibitisho. Kwa Jureji wakafanyaje? Wakamleta moja kwa moja. Kwa Jureji, ni wewe? Ndiyo, ni wewe. Haya, mimba ni yako, si yangu. Jureji akasema, aina swabi, kako wapi hako katoto? Sawa, kako wapi hako katoto? Katoto kakaletwa pale. Kalipoletwa kakaambiwa Jureji akaambia, basi niacheni nifanyaje, niswali kwanza rakaa mbili. Kaachwa pale akaswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Sawa, rakaa mbili ni nini? Hii bila shaka itakuwa ni nini? Sunnatul haja, sunna ya kuomba nini? Kuomba haja, na Allah tabaraka wa taala muondoe katika nini? Katika haya madhila na changamoto kama hii. Sawa. Kwa Jureij al-Abid baada ya pale amemaliza, akachukua kale katoto akakauliza, man abuka, ni nani baba yako? Fatakallama swabi, kazungumza mtoto, abi ra'i lghanam, baba yangu ni bwana nani? Bwana yule mchunga mbuzi na kondoo kule, ndio nani? Ndio baba yangu. Fabuyina al-amr, pale pale likawa limebainishwa jambo liko wazi. Sasa mfalme ndo akafanyaje? Ndo akawa amefahamu kwamba Jureiji hahusikani na chochote. Sawa, aliyehusika na matukio ni nani? Ni mchungaji. Sawa. Haya, Jureiji, kwa nini ulicheka ulipopita ukaona wale mabaghaya pale na vitopu vyao chini ya kitovu ukaanza kucheka? Kwa nini ulicheka? Akasema Jureij, adrakatni da'watu ummi, imenipata mimi dawa ya nini? Imenipata mimi dua ya nani? Dua ya mama yangu aliyoniombea kipindi kile kwamba usife mpaka Allah akutahini na nani? Na mabaghaya. Hii sio swala ya nini? Hii sio swala ya faradhi, hii ni swala ya sunna. Hii ni swala ya nini? Ya sunna. Bimaana ukiitwa na mzazi, katisha nini? Katisha sunna yako, endelea na nini? Endelea na wito wa nani? Wito wa mzazi. Kwa hiyo Jureji akawaambia kwamba hii imenipata ni nini? Ni dua ya mama yangu aliniombea katika nini? Katika wakati ule. Mfalme akamuuliza, sasa vipi, kaifa nabni sawma'atak? Maana lile jumba lile, kile kidude cha Jureji walikibomoa kabisa, ile nyumba yake ya manyasi walikuwa wanafanya ibada, walienda wakabomoa bomoa wakachoma kila kitu. Sasa wakamuuliza, kaifa nabni sawma'atak, vipi tuijenge kile kijumba chako kile ulichokuwa ukifanya ibada, tukijenge vipi? Akawaambia rudduha kama kan, irejesheni tu kama fanyaje, kama ilivyokuwa. Ingekuwa ni wewe mzee wa fursa, matonya wa kudonoa donoa, ungefanyaje? Ungesema moja kwa moja, bwana nataka ni nini? Yaani nikiingia tu nikutane na swimming pool kubwa, nikifika nafanyaje? Navulia nguo getini, nikifika najichupa, nguo zinafuatwa na mlinzi. Umefahamiana? Ingekuwa ni mimi na wewe tungeanza zile nini, zile starehe starehe. Lakini Jureji akasema rudduha kama kanat, lirejesheni bwana ile nyumbangu kama ilivyokuwa vile vile. Umefahamiana? Akasema anabniha min dhahabi, tuijenge basi kwa dhahabu. Akasema hapana, irejesheni kama fanyaje, kama ilivyokuwa, rejesheni vile vile. Kama ni mti wa mwarobaini, wekeni mwarobaini vile vile. Kama ni hayo mamiti ya matunda, wekeni hivyo hivyo. Kama ni majani, rudisheni vile vile kama ilivyokuwa. Tumefahamiana? Kwa sababu gani? Pale Itaanza kukuletea sharafu, utaanza kujikweza, mambo yataanza kuwa mingi. Wakikuletea sofa mle tayari utakuwa ni mwendo wa sofa, kuswali kunaachikana tena. Wakikuletea nini, kutoka ni mambo ya nini, mambo ya starehe. Tumefahamiana? Ilikuwa ni wewe ukaanza kusema pia nileteni mke, yaani maana kule nilikuwa nakaa nini, nakaa peke yangu. Hata tuanza kusema na mambo ambayo hayakuwepo, nilikuwa naogopa eh? Nilikuwa nakaa peke yangu, nilikuwa naogopa, hali ya kuwa hata ulikuwa hauogopi, lakini nini, ndio umeona hii ni nini, fursatun dhahabiyya, kwamba hii ni fursa ya dhahabu sasa mbele ya mfalme eh? Yaani sasa huenda kuna watu wangemwona ni mjinga, lakini Jureij akaangalia nini? Akaangalia maslahi na akhera yake, kwamba ikiwa nitachukua mambo ya starehe yatanishughulisha na nani? Na toa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa akamwambia irejesheni kama vile ilivyokuwa. Kwa hii nini, huu ni mukhtasar mfupi ya dua ambayo ilimfanyaje, ilimpata Jureij baada ya kuwa amemuasi nani? Baada ya kuwa amemuasi mama yake. Tena amemuasi mama yake katika nini? Katika taa, si ndio? Amemuasi mama yake katika nini? Katika taa, yuko anaswali, lakini ndiyo swala ya sunna. Haya, vipi wewe ambaye unamuasi mama yako kwa aina mbalimbali eh? Mama yako anakuzungumzisha eh? Kisha wewe tashtaghilu biljawalat, unashughulika na simu, hii hapa, hii hapa eh? Au unaongea na mama yako uko na unatachi unapandisha hivi na hivi, unaongea na mama yako, wengine wanacheza magemu, unaongea na mama yako. Itakuwaje akikuombea dua ambayo ni mbaya? Kama Jureiji tu ameombewa dua mbaya, tena dua mbaya anaombewa hali ya kuwa anashughulika na nini? Anashughulika na kheri. Sasa vipi kwa yule ambaye anashughulika na maasiya? Lakini pia katika hichi kisa cha Jureiji kinaonyesha pia kuna muda mama anamhitajia mtoto. Mama anafanyaje? Anamhitajia mtoto, anafurahika kuwa na nani? Kuwa na mtoto. Huyu ni mwanangu, kwa sababu kuwa na mtoto ni nini? Kuwa na mtoto ni fahari. Kuwa na mtoto ni fahari. Ukitaka kuliona hilo ni pale ambapo ndoa zinapokaa muda hakuna mtoto, tayari familia zinaanza umbea na unini, mke mgonjwa, mume mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu kuwa na mtoto ni nini? Kuwa na mtoto ni fahari. Hivyo baba mama wakiwa na watoto huwa wanapenda wawaone watoto wao. Tumefahamiana? Huwa wanapenda wafanyaje? Wawaone watoto wao. Kwa huu ni mukhtasari ya nini wa kisa cha Jureij, pale ambapo alitanguliza ibada ya sunna na akaacha kuitikia wito wa nani? Wa mama yake.